Kabla ilikubidi kutafuta mtaalamu wa lishe ili kuweza kupangilia mlo kamili, na hii inaweza kuchukua siku nzima. Kutokana na utandawazi, na hivi ndivyo mambo yanavyozidi kubadilika, na sasa unaweza kutumia dakika 2 tu. Kutoka kuwa wazo mpaka ubunifu kamili, ilimchukua takribani miaka 2 ili kuweza kutimiza wazo lake, huku lengo lake kuu ni kutoa msaada kwa jamii juu ya lishe. Mimi ni Michelle Caesar. Je, ni nani wiki hii katika jukwaa hili?
Naitwa Janeth Kareen Kilonzo, ni mwanzilishi na mbunifu wa program tumizi ya Plate AI.
Tafadhali usiende mbali. Uliona kuna uhitaji kwa kiasi gani katika sekta ya afya na hata kuamua kubuni program tumizi katika kusaidia kupangilia mlo kamili?
Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa kama kisukari, magonjwa ya moyo. Na haya tukiangalia takwimu, asilimia 34 ya vifo Tanzania peke yake huwa yanasababishwa na ulaji mbovu au magonjwa haya yasiyoambukiza.
Najua si rahisi watu kukubaliana na mabadiliko ya kiteknolojia. Kwa mara ya kwanza ulipotambulisha programu hii, mapokeo yalikuwaje?
Mapokeo kwa kweli hayakuwa mazuri kwa sababu wataalamu wa lishe walifikiri kama program hii tumizi inaenda kuchukua nafasi zao, lakini hapana. Ukiangalia wao kuplan meal moja huwa ilikuwa na siku nzima ili kumtengenezea plani ile ya wiki nzima ya mlo. Kwa programu yetu yenyewe inatumia si chini ya dakika 2 kukutengenezea wewe meal plan yako ya wiki nzima.
Kutokana na ubunifu wa msichana huyu kuwa ni msaada kwa baadhi ya watu, ni vipi vijana wengine wanaweza kujifunza?
Kwa kijana kuja na ubunifu ambao una matokeo chanya katika jamii, kwangu inanipa taswira chanya, na kutokana na ubunifu huu unakuwa una msaada katika jamii. Kwa mfano mimi binafsi hapo mwanzo sikuwa na mfumo mzuri wa maisha au niseme ufuatiliaji wa mlo ambao ni kamili, lakini kwa sasa kwa msaada wa program hii tumizi naweza kufuata milo ambayo ni ya kiafya na inanisaidia na naamini inasaidia watu wengine pia.
Teknolojia inakuwa kwa kasi na mpango uliopo, tunataka tuambatanishe akili mnemba na programu yetu tumizi ili kuweza kumsaidia mtumiaji atumie programu yetu kwa urahisi zaidi.
Wasichana wana mengi ya kujifunza kutoka kwa Jane, hasa katika dunia hii ya utandawazi ambapo taarifa nyingi sana zinapatikana katika mitandao na ni wewe tu kuwa na nia pamoja na matamanio ili kuweza kuwa kile unachotaka.
Ubunifu wa programu hii unaonekana kuleta mabadiliko katika jamii. Ni vipi ameweza?
Tumetumia takriban miaka 2, lakini kama unavyojua huwaga hatufikii mwisho wa kutengeneza kitu. Huwa tunaendelea kukiboresha na kukiboresha kila iwapo leo. Natamani kuiona jamii yangu ikikomboka kifikra katika mitindo ya maisha, lakini hususan kwenye upande wa chakula, ili kuwasaidia waepukane na magonjwa yasiyoambukizwa.
Ndoto ya kila kijana ni kuziishi ndoto zake, hasa katika kuisaidia jamii yake. Tazama sasa, na hivi ndivyo kila siku vijana wanajinoa ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia na hata kuitafutia jamii suluhu katika changamoto ambazo zinaikabili jamii. Mimi ni Michelle Caesar. Kijana, umejipanga vipi katika ulimwengu huu wa teknolojia? Usisahau kutuandikia maoni yako katika kurasa zetu.